Langu jina ni Godwin Mbwambo na leo niko na mashine ya mayai 60 hapa. Box letu la mashine yetu ya mayai 60 ndio hii hapa. Niko na mkasi wangu, tutaenda kuifungua na nitakuelekeza kila kitu jinsi gani ya kuiassemble mashine yetu na kuanza kuitumia. Nachana hapa. Wow. Hii hapa. Wow, mashine yetu ya mayai 60 ipo katika muonekano huu hapa. Je, nikuonyeshe vitu gani ambavyo vipo ndani. Unaona eh? Mashine yetu imekuja na zawadi, vyombo vya kunyeshea maji. Hivi hapa naomba niweke hapa. Imekuja na feeder, lakini pia imekuja na torch ya kupimia yai lenye mbegu. Torch yetu hii hapa tunaita egg tester. Janchani kidogo afu nikuonyeshe. Hii hapa ni egg tester. Imekuja kama zawadi kwa wateja wetu wote. Lakini pia kuna chombo cha kuingizia maji kwenye mashine cha kuelekeza baadaye jinsi unachofanya kazi. Hii hapa, ngoja nikuonyeshe kabisa hapa. Hii hapa. Hii ni chupa kwa ajili ya kuingizia maji kwenye incubator. Tutaweka hapa. Lakini hiki hapa hichi kipo kama kiperfume hichi kwa ajili ya kuingizia maji humu na kupulizia mayai siku ya 18, siku ya 18, 19 na 20. Hii ni moja ya tekniki ambayo sisi tunaitumia tukiwa tunalenga kuongeza unyevunyevu kwenye incubator yetu. Nitakuonyesha hapo baadaye jinsi tunavyofanya kazi. Yeah. Lakini pia mashine yetu inakuja ikiwa na kebo ya umeme ambayo ndio hii hapa. Kebo ya umeme inakuja ikiwa na waya wa sola. Ukiwa unataka kutumia pia kwenye betri la gari ni 70, unaweza connect kupitia mashine yetu. Tunazo roller kwa ajili ya kuunganishia. Kumbuka roller hizi hapa ndo tunatumia kugeuza mayai kwenye mashine. Nitakuonyesha. Lakini pia kuna instruction manual utaikuta ndani ya mashine yetu ya mayai 60. Hii hapa. Hii hapa bila kusahau inaitwa hatching basket. Hii tunatumia siku ya 18, na nitakuelekeza jinsi ya kuweza kuitumia. Tunapoanza kuassemble mashine yetu, ndugu mteja, unapaswa kufahamu kwamba hizi roller, kila roller inabidi ikae katika njia zake. Ukiangalia kwa makini hapo utaona kuna njia zipo. Na roller hizi kama nilivyokuambia mwanzo ndo zinatumika kugeuza mayai. Utapanga hivi. Hakikisha haya meno haya yanaunganika na hii roller ya hapa. Unaona eh? Namna hii. Namna hii. Namna hii. Namna hii. Unaona? Wow, shamaliza. Hizi hapa ndo rola zetu. Space na space ndipo sehemu ambapo sisi tunaweka mayai yetu. Kwa hiyo yai tutaweka katika mfumo wa kulaza tofauti na zile mashine zetu zingine. Ashumi hapa ndo yai lako tutaliweka hivi. Yai la kwanza, la pili, la tatu, la nne na kuendelea. Kwa hiyo jumla hii mashine yetu inaingia mayai 60. Baada ya hapo tunafanya connection, tunafanya muunganiko kati ya waya huu hapa na waya huu hapa. Waya huu hapa unatoka moja kwa moja kwenye controller na waya huu hapa unatoka moja kwa moja kwenye mota. Hizi nyaya zipounganika vizuri, hakuna mawasiliano kati ya controller na mota. Kwa hiyo uwezekano wa mashine kugeuza mayai unakuwa ni haupo. Mwisho wa siku unakuwa umeweka mayai yako lakini hayageuzwi, na hiyo ni hatari sana kwa sababu ni vigumu kupata vifaranga. Jinsi ya kuunganisha, angalia jinsi ninavyofanya hapa. Kuna vichuma viko ndani viwili na bendi hivi, bonyeza hadi mwisho tuingie. Kishaingia utafunika mashine yako vizuri, utaiweka. Utachukua waya kama unatumia umeme, kama unatumia sola utatumia waya wako huu hapa wa sola, utaunganisha, utaweka kwenye betri. Kama unatumia betri la gari ni 70, uta connect.
Kama unatumia umeme unatumia kebo hii hapo, uta connect hapa pap, alafu utaenda kwenye source ya umeme, kwenye circuit, utawasha. Wow, mashine yetu imewaka. Umeona hii mashine yetu juu ina display iko hapa. Kuna display hapa ya kwanza inakuonyesha upande wa joto, hii hapa inaonyesha upande wa unyevu unyevu, lakini chini kabisa utaona kuna button imeandikwa seti, kuna jumlisha, kuna toa, lakini kuna button kama bulb torch inawaka. Umeiona hiyo? Yeah. Hii pia ni system ambayo inatumika kupima yai lenye mbegu na nitakuelekeza jinsi gani tunafanya ili kutambua yai lenye mbegu. Jinsi ya kuseti mashine yetu, huwa tuna seti joto inakuwa 37.8, unyevunyevu unakuwa uko 60. Unyevunyevu wa 60 tunaweka kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Ikifika siku ya 18 tutabadilisha unyevunyevu kutoka 60 tutaweka 65. Naomba nikuelekeze mara moja jinsi ya kuseti, alafu endelea na kitu kingine mara moja. Utagusa batani ya set kwa mara ya kwanza, utaandika 37.8, alafu unyevunyevu tutaweka ngapi? 60. Tutamwambia okay. Tayari tutakuwa tumesha seti mashine yetu yenyewe itakuwa ina regulate. Kwenye mashine yetu hapa, ili tuweze kupata unyevunyevu lazima tuwe tunaongeza maji kwenye mashine, na maji tutakuwa tunaweka kila siku kupitia system ya mashimo ambayo iko pembeni hapa. Kuna matundu hili hapa, tundu la kwanza, la pili, la tatu. Inabidi tuweke maji mpaka atakapojaa level hii hapa. Maji yakijaa automatically yatakuwa yanatoka nje, na hapo ndipo utajua mashine yako imejaa maji au la. Utakuwa unaweka maji kila siku asubuhi. Zoezi la kuweka maji ni zoezi endelevu. Utakuwa unaweka maji asubuhi, kama sio kuweka maji asubuhi utaweka maji jioni. Chupa ambayo tunatumia kuweka maji ni chupa namna hii hapa ambayo nishakuonyesha pale mwanzoni. Hii tutaikata kidogo hivi ili tupe nafasi, alafu tutaifungua, tutajaza maji. Tukishajaza maji yetu tena katika shimo letu, tuta press chupa afu tutamimina, tutamwaga maji ndani mpaka yajae. Kwa hiyo maji yakishakuwa yameshajaa kwa mara ya kwanza, kila siku utakuwa na kazi ya kuongeza maji walau chupa moja hadi chupa mbili. Lakini kumbuka ifika siku ya 18 utatumia chupa hiyo ambayo ipo kama perfume unapoteka maji, utafungua mashine yako pembeni kidogo. Pap, ndio ushika maji yako ndani, utakuwa na press, unapulizia maji yanaingia ndani. Mayai hayapaswi kuloa, lakini yanapaswa kuingia ndani ni ule mvuke. Yeah. Hii ndio mashine yetu ya mayai 60 na hayo ndio maelezo mafupi jinsi ya kuweza kuioperate. Siku ya 18 ikifika, kuna basket hapa tutaweka juu ya hizi roller. Assume tusheka mayai yetu tayari kwenye mashine. Mayai yetu ndio hayo tumesheka. Ifika siku ya 18 tunatoa mayai yote kwenye mashine tunaweka nje, alafu tunaweka hii ya chini basket juu ya roller. Tukisheka basket juu ya roller, tunaweka mayai juu. Lengo ya hii basket ya chini basket ni kuzuia mayai yetu yasigeuzwe na roller, kwa sababu mayai yanapokaa kwenye mashine siku ya 18, 19 na 20 hahitaji tena kugeuzwa. Yeah. Natumaini mpaka hapo umenielewa. Hivi ndio jinsi tunavyofanya assembly na mashine yetu ya mayai 60. Kama kutakuwa kuna swali tutaandika kwenye comment, tutakusaidia. Na jambo la mwisho pia ambalo kuna nauliza kuhusiana na mashine ya mayai 60 ni jinsi ya kutambua mashine ya mayai 60 kwamba ni original au sio original. Kwenye upande wa kutotolesha vifaranga, vitu vitatu ambavyo tunazingatia sisi ni upande wa mashine inayozalisha joto, izalishe unyevunyevu, lakini mashine hiyo inageuza. Na ndio maana mashine yetu hapa tunasema full automatic incubator kwa sababu ina sifa zote hizo. Unapokuwa umenunua mashine sehemu yoyote, ndugu mteja, inabidi uhakikishe kwanza mashine yako feni inafanya kazi. Angalia mashine yetu hapa, feni inafanya kazi vizuri. Umeona? Feni inazunguka. Umeona? Feni inazunguka. Lakini jambo la pili, mashine nzima inazalisha joto. Ukishika hapa, hizi ni taa zetu ziko pembeni nyeupe, ukishika hivi utaona zinazalisha moto. Lakini pia mashine lazima iwe na rotate, iwe inageuza. Hii mashine yetu inageuza mayai kila baada ya dakika 90. Kwa hiyo nitajaribu kuiforce hapa tuone jinsi inavyogeuza. Inageuza kweli au la? Wow, umeona? Umeona? Inageuza taratibu, wakati mwingine unaweza usione, lakini ukichungulia kwa kina chini utaona inageuza. Angalia, umeona? Inaenda taratibu taratibu, ugeuzaji wake uko taratibu sana. Yeah. Kwa hiyo joto tuna seti 37.8, 37.8, Alafu unyevunyevu tunaweka 60, ambao unyevunyevu wa 60 utakaa kwa muda siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Ikifika siku ya 18 unyevunyevu unakuwa uko 65, tunaweka 65, ambao itadumu kwa muda siku ya 18 hadi siku ambayo tunapata vifaranga ambayo ni siku ya 21. Yeah, huu ndio utaratibu wetu ambao sisi tunautumia. Kwenye hii mashine ikifika siku ya 18 kuna vitu vitatu tu ambavyo tunaweza tukafanya. Cha kwanza kuongeza unyevunyevu kutoka katika 60 na kupeleka 65. Lakini kitu cha pili ni kutoa mayai kwenye mashine na kuweka juu ya hii basket. Kutoa mayai katika zile rola zake hizi na kuweka juu ya hii basket. Baada ya kufanya hivyo, tutatumia chupa hii kujaza maji na kuanza kupulizia hii sehemu ya ndani. Vitu vitatu ambavyo pasi sawa hata kidogo. Karibu sana kwetu sisi Mifugo Plus Group. Sisi ndio mabingwa incubator Tanzania. Karibu sana, karibu sana.